Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Huyu ndo msanii mwembamba kwenye muziki wetu wa Singeli, anaitwa MC Zomofan, lakini AKA yake anajiita Bigi. Sasa sijui amefanya vice versa, sijui. Ngoma yake inaitwa Usinichiti, imesimama kwenye nafasi ya 4 wiki hii. Unaona bwana, ni ngoma ambayo inafanya poa, lakini umeitazama Moyo ya Dulla Makabila kwenye nafasi ya 6, lakini pia Vyuma Chakavu ya Mkala anaitwa Balaa MC. Yes, imekamata nafasi ya 5 wiki hii, na tuko hapa na MC Gara B kama kawaida, au bwana, tunazihesabu ngoma 10 kali za Singeli.
Got a what?
Lakini bwana, wiki hii wasanii wa Singeli ama kiwanda cha Singeli tulianza vibaya kidogo, kwa sababu kuna msanii wa kike kutokea Buza kule kwa Lulenge anaitwa Shufaina Kisauti alifariki dunia, au sio bwana? Yes, kwa hiyo kwa niaba ya timu nzima ya Singeli Countdown tunatoa pole kwanza kwa familia yake, lakini pia ndugu, majirani, marafiki zake, watu wote ambao walikuwa wanahusiana naye kwa namna moja ama nyingine, tunatoa pole sana sana sana. Alikuwa ni msanii mzuri tunafahamu, na kwa nyakati tofauti tofauti alijaribu kufanya vitu tofauti tofauti kwenye muziki na tulimsupport, lakini ndio hivyo, Mungu amempenda zaidi. Na kama haumfahamu Shufaina Kisauti, hujawahi kumuona, kuna ka video yake ambacho niliwahi kufanya naye mimi.
Mimi natokea Buza kwa Rulenge. Nafua Samia wewe mkorofi sana wewe. Tena na kesi na wewe. Wa nyumba ya ulisi itanitoa roho. Jamani nyumba ya ulisi itanitoa roho.
Kama siku 5 nyuma alikuwa anajisikia vibaya tu kama malaria ya kawaida, kichwa kinaniuma mama, kujisikia kama malaria, amempeleka hospitali pale Buza.
Mm.
Basi alivyompeleka akapimwa, akaonekana na malaria wadudu wawili,
Mm.
naona basi akapewa dawa akarudi nyumbani. Lakini kabla hajarudi nyumbani pale pale akaanguka pale pale hospitali.
Mm.
Basi baada ya hapo ni kwamba alivyorudishwa nyumbani tu kwamba ile hali sasa ilikuwa tena sio zaidi ya malaria tena, kwa sababu mtu akawa tena kama nguvu zinazidi kunyang'anyia, unaona, wakati mwingine afumbui macho au akifumbua macho anayaachia moja kwa moja, unaona.
Mm.
Hiyo hali tena ikawa zaidi ya malaria, sababu ilikuwa hajasema jambo lingine lolote. Basi siku zilikuwa zinazidi kwenda, ile hali ikawa kama imezidi, lakini siku mbili za mwisho hizi kabla jamii ni kwamba kama ile hali kama imeondoka tena, akawa anaongea, anauliza maswali, anafanya, japokuwa alikuwa nguvu ilikuwa, maana mwanzo alikuwa hata zile siku za mwanzo baada ya hilo tukio alikuwa hata wakati mwingine akihitaji kwenda uani lazima asaidiwe, nyanyuka uweze, lazima umnyanyue. Siku za mwisho mbili kabla kuondoka kwake, hali kidogo tukaona kama kuna afadhali, kama ananyanyukia, ni kuonekana kwamba kama anaanza kutoa basi, lakini ndio Mungu akampenda zaidi,
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa taarifa ambayo tunayo ni kwamba alipopewa dawa hospitali, wakati mnataka kumrudisha nyumbani ndo akazidiwa akaanguka.
akaanguka. Lakini ile dawa hajakunywa hospitali, unaelewa? Ile dawa pale alichukua, lakini sio kwamba amekunywa pale afu ndio hali kani, ni kwamba pale alikuwa hajakunywa, ni kwamba iletwa sasa arudi nyumbani akipumzika, akila chakula vizuri, ndio anywe dawa. Pale alikuwa hajakunywa, ila tu hiyo hali ilitokea pale pale ya kuanguka, ndio aliponyanyua, tulivyomnyanyua kutoka nyumbani ndio ile hali ikazidi. Lakini kwa sababu kaambiwa na malaria wadudu wawili baadaye, lakini siku za baadaye, yaani mchana yake basi aanze kutumia dozi, basi akanywa, lakini ndio hivyo kwa
Sasa kwa mtu ambaye anatusikiliza na kututazama sasa hivi, msiba upo wapi?
msiba ulikuwa Buza kwa Lulenge, lakini tayari ameshazikwa.
Singeli Countdown na EFM na TVE tunatoa pole kwa familia. Msiba ni mzito kwa sababu ni binti mdogo sana, alikuwa anapambana na nini.
Sana.
Kwa hiyo Bwana ametoa na Bwana ametoa, sio? Tuko na MC Gara B hapa, tunaendelea kuzungumza naye maelezo matatu kuhusiana na Singeli. Najua kuna mengi utakuwa umeyachota kutoka kwake na vitu kama hivyo. MC Gara B bwana, tunakuona kwenye tamthilia sasa hivi.
Yeah.
Bwana, umetugia kidogo story yako hapo, tumeona sanaa imeanzia mbali kidogo na ulituambia ulikuwa msanii wa kuimba na vitu kama hivyo. Ilikuwaje tukakuona tena kwenye kuigiza huko?
Kwenye kuigiza bwana, shout out kwa Lamata director ambaye mlikuwa naye last week hapa.
Yeye ndiye ambaye niseme kwamba ameibua kipaji kama anavyofanya kwa wasanii wengine.
Yeah.
Kwa mfano kama Sheikh Abdulrazak, unaona anavyokimbiza sasa hivi, anaua sana.
Anaua. Mm.
Kwa hiyo shout out kwa Lamata, yeye ndiye ambaye aliona, na ilikuwa ni kipindi fulani hivi cha COVID kipindi kile, tulikuwa kuna lockdown ya kipindi cha uviko kipindi kile.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mimi wakati niko nyumbani, maharusi nimehamisi, kwa hiyo nilikuwa nikiposti video zangu TikTok, nazirudia nafanya.
Mm.
Kwa hiyo kule TikTok nakutana na yale mambo ya kuigiza igiza sauti na nini.
Mm.
Nikaa nafanya uchakalamu fulani hivi. Kumbe ule uchakalamu mimi naona nafanya uchakalamu watu wanapenda. Kumbe director pia akapenda, akaona huyu Gara B na kitu.
Yeah. Ni kitu ya.
You see, so alini approach ofisini, akaja tukazungumza vizuri. Mimi I was like, me I was just doing it for fun, man.
Sina noma.
No, so mimi nilikuwa nakataa. Yeah, I wasn't ready kwa ajili ya kuja kufanya.
Kwa nini kwanza ulikuwa unakataa?
Nilikuwa nakataa kwa sababu nilikuwa naona kama mbona kama Gara B kuna kabrandi fulani hivi nimekatengeneza, alafu niingie kwenye Bongo Movie. Maana hapo ni kwamba naingia kwenye Bongo Movie, na Bongo Movie ilikuwa kidogo, si unajua ina mapicha picha kwamba da naingia huku tena kama sio kweli hivi.
Yeah. Mm. Unaona kama una drop sasa.
Naona kama da, na nakumbuka kuna mtu, yes, kabla of course hiyo ilikuja baada ya mimi kuingia. Lakini Lamata alikuja kama mara mbili hivi. Anaiswish bwana Gara B, sikiliza, trust me, mimi nitakwenda kufanya kitu kizuri na kitakwenda kubadilisha maisha yako kwa namna moja ama nyingine. Akanipa story, alivyonipa story na of course kwanza ile approach yake tu kwanza mimi nikawa entirely na naanza kutengeneza interest. You see, akanipa story nikaipenda. Lakini mwisho wa siku makaratasi anasemaje, makaratasi nikaelewa. I was like, okay, kumbe you guys are this serious. Okay, let's do this. Ndio hivyo nikaingia. Nakumbuka nilipoanza kuonekana kuna jamaa mmoja alinitumia message.
Mm.
Umeona, ndefu sana. You see, kwamba wewe umejenga jina lako kwa muda mrefu, umeingia kwenye mamovie, ndio unaanza kupotea. Umeona, kwa hiyo yani
Wapo wale ambao watu wa negative wale.
wapo wale watu negative. So mimi nikamwambia sawa, mwisho wa siku this is my life.
Mm.
Umeona? Nakumbuka hata nilivyomcheki wife wakati nataka kuingia kwenye game, bwana kuna opportunity. Kwanza nikwambie, before niliapproachiwa tena kuna watu wengine walini approach. Hii nikafanya kazi yao. Lakini the way walivyokuwa na approach is like mtu anakupigia simu kana bie, njoo location, njoo na suti.
Mm. Yaani mnaungaunga tena.
Njoo na suti zako kama tatu hivi tushuti. I was like, this is how mnaofanya kazi.
Haiwezekani.
Kwa hiyo ndio maana hata alipokuja Lamata mara ya kwanza nikamwambia no. Yaani mimi hauwezi kuchukulia hivyo. Umeona?
Mm.
Lakini sasa baadaye akaja kunionyesha na nikaona professionalism, ule uweledi umezingatiwa, ndo nikaingia.
Mm.
Hata hivyo akaniambia go ahead. Huwezi kujua Mungu anakufungulia mlango gani. Kwa hiyo nikapata training kidogo tu na series ya Jua Kali ilivyofunguka, scene ya kwanza ilikuwa ni ya kwangu.
Mm.
Scene ya kwanza ilikuwa ni ya kwangu na Lamata anakuambia niliua sana. You see?
Mimi mwenyewe naangalia unaua.
Yes, kwa hiyo from there,
Ni, yani ukimsimulia mtu kwamba ni umekonvinsiwa kuingia haikuwa passion yako, kuna mtu anaweza akaona bana basi utakuwa ulikuwa na kitu kikubwa sana.
yes, yeah. Mtu anaweza akakataa, mtu anaweza akakataa. Kumbe ni kweli ni kitu ambacho nilikuwa nacho na nikapewa nafasi hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine bado watu tunaendelea kujitafuta, tuna vitu vingi ambavyo labda hatufunguki.
Mm. Hatuvijui hapa.
Ukipata platform tumia, huwezi jua inakufungulia milango ipi.
Na imekuongezea kitu kwenye kazi yako unayofanya ya UMC
Of course, of course, of course, yes, kwa sababu mimi ni MC Gara B, wanasema ni MC mkubwa, lakini naweza nikaenda sehemu watu wanashangaa, he, kumbe Mr. Michael ni MC.
sasa.
Sio, unanielewa?
Kuna mtu anakushangaa.
Yes, kwa maana hiyo kumbe kuna wigo wengine ambao umefunguliwa, kuna fan base nyingine ambao ninayo wanatokea kutokana na Mr. Michael. Kuna mtu mwingine anakupa kazi kwa sababu ni Mr. Michael. Sio, unanielewa?
Yeah.
Kuna mtu mwingine hivyo anakupa kazi kwa sababu labda wewe unatangaza kipindi kile. Unajua? Kwa hiyo hizi fursa zote ambazo zinatokea, usiziachie.
Mm. Imekuwa platforms ambazo zinakutangaza.
Yeah, ni platform ambazo zinakupeleka na zinakupa riziki na zinakufungulia milango mingine zaidi. Yeah.
Naona sasa hivi soko la tamthilia Tanzania limekuwa kubwa sana.
Limerudi.
Hela limerudi kwa ukubwa kabisa. Ukitazama content nyingi za tamthilia za kinyumbani, zipo tamthilia ambazo zinavaa uhusika wa Mswahili, unaona kabisa tuna promote culture na vitu kama hivyo, lakini asilimia kubwa ya tamthilia inaonekana kama tamthilia nyingi za kibongo zinatangaza culture za watu wengine, yani maisha hayo fulani, yani majumba yale na nini. Unadhani ni sawa kutengeneza tamthilia nyingi ambazo zinatangaza zaidi utamaduni wa watu wengine na sio hapa nyumbani?
Well, kwa sasa hivi nafikiri imepungua sana. Ukiangalia tamthilia nyingi zinaonyesha of course vitu ambavyo viko nyumbani, labda kwa sababu tu zinaonyesha class.
Mm.
Unajua kwenye maisha siku zote kuna classes. Classes zipo. Kuna tabaka la hali ya juu, La kati na la chini.
Yeah.
Sawa eh? Sasa labda tukipeleka za juu zile ndio inaweza kuonekana kama la watu
Na jamaa
yani tamaduni za nje ambazo zipo Tanzania, zipo kwenye mazingira yetu, zipo mtu ambaye Kiswahili yeye anaongea kwa shida, unaona, wapo tunaishi nao, tunakutana nao.
Yeah. Ingawa katika 100 maanake hawa hata 10 hawafiki.
Yes, no, wapo bro, wapo. Yaani inategemea sasa wewe engo zako ni zipi, engo zako ni zipi. Wewe toka, usikae sana Uswahilini bro. Samia, usikae sana, nenda sehemu zao.
Anakuelewa.
Ukienda sehemu zao huko, yani ni yes no nyingi, you know what I'm saying, you know tomorrow we got this and that and this. Wapo.
Watu wanalalamika, wapo ambao wana pretend pia. Unaweza kukuta mtu so yes no wala nini, unakuta mimi bwana wa kienyeji nimetoka zangu Vingunguti kule, nikikaa na wanangu Masaki huku nabadilisha hadi rafudhi.
Sasa umeona huyu ana pretend. Ana pretend lakini yupo kwenye jamii. Sasa ndio yule ambaye tunamportray, anakuwa portrayed kwenye tunamlinda, ndio yule ambaye tunamuonyesha.
Mnamlinda.
Labda huyu ana pretend, labda huyu yuko real, lakini wapo wale wale chini wanaonyeshwa kwenye tamthilia za siku hizi, tofauti na zamani au kipindi hicho ukiangalia, unaona yeye ni hii ya kipopo kabisa yani.
Yeah. Yani, yeah.
Yani sio kweli. Umeona, lakini sasa hivi directors wanajitahidi sana, shout out to them, na watu wengi sasa hivi wamerudi, wanapenda kazi. Unaona mtu anafuatilia kabisa, wana da bwana, mtu mwingine na kabisa mimi nishaye kupigwa kibao Mlimani City.
Ah bwana.
Yes, naingia pale, naingia Mlimani City nikachukia bonge la bao.
Live kabisa.
Bwa! Uka hivi nakuta ni mama mtu mzima. Wewe kwani unamtesa mke wako?
Ah bwana. Miaka hivi hivi karibuni.
Mimi? Ah, bro. Mlimani City hapo. Yaani na mgongoni, bwa! Mama vipi? Wewe kwani unamtesa mke wako? Nani? Nakuangalia kama unamtesa yule mwanamke kwa nini? Eh? Kwa nini unashinda kukaa na kuongea? Yaani watu wanaingia wanavaa. Hey.
Na unajua lile lijua kali ukiliangalia unajua ni uhalisia kabisa.
Sasa unajua watu pale ambao wako surround uhalisia kabisa. Mimi napata sana message nyingi, simu nyingi, watu wanakuambia bro, unaishi maisha yangu. Unaishi maisha yangu. Yaani kwa hiyo directors nikwambia wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi kubwa kweli.
Yeah, of course.
Mimi pale nakwenda kupewa kazi na director ananiambia fanya hivi. Kwa hiyo unapofanya hivi kitokea mtu anakupiga, maana message imefika. Maana mpaka anajihisi kwamba ni maisha halisi. You see, so directors wanafanya kazi kubwa sana. Sisi wasanii maana tuna deliver kile kitu ambacho director anatupa, pia tunajitahidi alhamdulillah.
Kwa sasa hivi tunaweza tukasema tamthilia kwako ni kama kazi sasa.
Of course yes.
Kama kazi.
Yes, ni kazi 100%.
Na unaonaje upepo? Unaonaje upepo kwenye tamthilia na kwenye UMC huku? Mchele mwingi unatokea wapi? Maana huo sasa swali la kizushi kiudaku hilo.
Swala la kiudaku. Actually mimi nimeingia kwenye tamthilia tayari maisha yangu nimeshasimama.
Tayari.
Nimesha move kwa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tayari nimeshaji invest vizuri. Kwa maana hiyo bado naheshimu sanaa ya uneni, sanaa ya ushereheshaji kwa nafasi kubwa sana.
Yes, yeah.
Hii imekuja na ilikopo sio passion yangu, ndio imesha sasa hivi naiishi, na namshukuru Mwenyezi Mungu pia nafikiria kuinvest pia kwenye kipengele hichi kwa sababu pia of course kwenye kuigiza nafikiria pia kuinvest zaidi, kuingia miguu miwili as investor.
Kwenye kuigiza.
Kwa mimi kuwa kama producer, stuff like that, kwa sababu naona kabisa kwamba kuna tija, kuna tija na nini kutokana na of course pesa ipo, pesa ipo kwa sababu kama director, yani producer anakulipa, kwa sababu kuna maana pale kuna wasanii ambao sio MC na wanategemea tu hiyo sanaa na wanaishi kutokana na ile series.
Kuna kitu na pesa ipo. Maanake anapata. Na ya.
Kwa so ni mlango fulani hivi ambao mzigo upo.
Njia inatoa.
Njia inatoa. Kwa hiyo kama nafikiria kama mimi kama mjasiriamali tayari nimeona fursa kule. Kwa hiyo nafikiria kuwekeza pia kule.
Tutegemee mwaka huu ama?
Tuendelee ku cross finger, but something is coming.
Kwa hiyo hapo sasa unavyosema kwamba unafikiria kuinvest, maanake kama kuna wasanii wanatutazama wako zao mtaani wana hustle, maanake kuna njia kwa Gara B hapa.
Of course yes, itatoka. Yes, itatoka na kitafanyika kitu ambacho kiko official tu.
Najua una jambo Mlimani City, tutaliongelea baadaye kidogo.
Yeah.
Lakini ulivyoniambia njia inatoa kwenye kuigiza huko, najua utakuwa umewashtua watu wengi sana.
Yeah.
Lakini ni jambo zuri wakitokea wawekezaji wengi wakifanya vitu viko serious, ukapata watu kama akina Lamata 10 Tanzania, tumeondoka kiukweli.
Of course. Yeah. Sure.
Njia inatoa.
Na of course naenda natoa inspiration kwa jinsi ambavyo anafanya kazi kwa weledi, ameinvest kweli, ukiangalia timu yake iko well.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni vitu ambavyo vinawezekana so long as wewe umefocus, sawa, na soko umeshalisoma, na hao ndo walimu wenyewe tena.
Yeah. Kabisa.
Bahati nzuri Lamata sio mchoyo.
Ah, Lamata hana noma.
Yes, ana nani fresh kabisa. Kwa hiyo hapo hapo ndo tunaweza tukaanzia.
E bana, huyu ni MC Gara B tuko naye na tunafahamu, unajua sasa hivi MC Gara B kwanza Nyinyi mmeweza kufanya game ya ku MC maharusi kuwa na thamani sana.
Yeah.
Imetengeneza ma MC wengi sana. Kuna wengine wako mtaani, wengine wanajulikana kabisa, lakini nyinyi mmeongeza value kwenye hilo sasa hivi. Pia tumeona kwa sababu wewe upo, pia tuzungumze na ma MC wengine baadhi.
Okay.
Actually ni MC Petit naye kidogo akapita hapa kwenye Singeli Countdown azungumze naye chochote. MC Petit, karibu sana ndugu yangu.
Kwa majina anaitwa MC Petit, ni MC mshereheshaji katika sherehe mbalimbali kama harusi, send off na matukio mengineyo ya watu kufurahi. Kiukweli nikizungumzia burudani ya aina ya singeli, kwanza sherehe kwa kiasi kikubwa huwa inatawaliwa na burudani. Ili sherehe iweze kuwa nzuri na kuvutia, basi burudani ni sehemu ambayo huwa inachukua nafasi kubwa ili kuweza kupendezesha sherehe. Na aina ya burudani zinakuwa mbalimbali, zinakuwa za kimila, lakini pia kubwa zaidi inakuwa ni muziki, ambao muziki huo ni muziki unakuwa wa sana sana, unakuta wa ndani, unakuta wa nje, au muziki ule ambao unakuwa uko kwenye trending kwa wakati huu. Tunasema muziki ambao unafanya vizuri pia kwenye masherehe, kwa sababu ndio muziki ambao uko on trending. Lakini tukiongelea muziki wa singeli, kiukweli muziki wa singeli ni muziki ambao zamani kwenye masherehe ulikuwa unaingia kwa kusuasua kutokana na watu kuhisi kwamba ni muziki wa kihuni. Kwa hiyo kuna events ambazo ilikuwa wanakupa kabisa masharti, bwana, muziki wa singeli sisi hatuuhitaji kwa sababu wanautafsiri kama ni muziki wa kihuni. Lakini hiyo hali ikawa inaenda inabadilika. Sasa hivi inapopigwa singeli hali inakuwa ni tofauti. Ni muziki ambao kati ya muziki ambayo inachangamsha sherehe ni singeli, pia inaingia katika nafasi za juu za muziki ambazo zinatambulisha zinachangamsha sherehe. Kwa hiyo singeli inachukua nafasi yake, na inapokuwa inapigwa sasa hivi, zamani ilikuwa ni kundi fulani la vijana ambao tunaweza kusema ni jamii ya watu ambao wanatoka labda uswahilini, lakini nowadays sisi ambao tunapata nafasi ya kufanya sherehe za makundi mbalimbali, watu hali ya chini, kipato cha kati na hata cha juu, hata wasomi, tunaona jinsi ambavyo singeli imekuwa ikipewa nafasi inachangamsha. Hata kama sherehe ilikuwa imelala, basi singeli sasa hivi kiukweli ni muziki ambao na pia inatuongezea hata sisi MCs advantage, kwa sababu pale unapata nafasi ya hata wewe kuweza kufanya hyping na nini, kwa inakuongezea credit na kuonekana bana yule MC yeye anachangamsha sherehe. Sasa vitu ambavyo vinachangamsha sherehe ndio pamoja na aina ya muziki huo wa singeli. Kwa singeli kiukweli kwa sasa ni burudani ya kipekee na ya kivutio. Haichukulii tena kama burudani ya uhuni, bali inachukuliwa pia kama burudani ya kuchangamsha sherehe. Lakini kuna zile sherehe ambazo huwa tunazifanya tunasema kuna zile sherehe ambazo huwa tunazifanya labda za kidini. Wanasema sisi hatutaki upige nyimbo nyingine hii secular music, tunataka muziki upigwe nyimbo za dini tu. Lakini hapo hapo wanakuambia tunaomba pia utafanya challenge ya labda ya Simba na Yanga, mashabiki pale kuwachangamsha kidogo. Sasa ukija kuangalia katika events entertainment ya Simba na Yanga, aina ya nyimbo zao ni singeli. Kwa hiyo unakuta singeli inapenya hata katika nafasi ambayo katika mazingira ya namna hiyo, sherehe hata za kidini singeli inapenya kwa aina zile ya singeli, aina ya muziki wa Simba na Yanga. Kwa singeli kiukweli kwa sasa hivi huwezi kuzungumza katika namna hiyo ya kwamba ni muziki wa sherehe za Uswahilini tu. Sasa hivi singeli ni popote pale.
Anaitwa MC Petit amezungumza. Bwana mjomba sasa hivi Ukongo shamvaa kabisa, ukimsikiliza unamsahau kabisa.
Kasharema kabisa.
Gara B, kwanza ili sijakuuliza kwenye singeli nini kinakuvutia na nini hakikuvutii?
Kwenye singeli kitu ambacho kinanivutia ni kwanza biti, Sawa, kwa sababu beat yake inakuwa imechangamka na yale magoma magoma anaopigwaga zile pepe pepe. Sawa, lakini pia kuna zile hyping za watu wa Singeli, yeah, wasanii sasa wenyewe kabla sisi hatujaweka hatujaongeza, hyping zake zinakuwa zinafurahisha sana, lakini pia kuna tungo zao.
Ni wasanii sasa. Yeah.
Tungo zinakuwaga maneno yale, yani yanakopo yanakuleta hivi, yanafanya sometime unafikiria, yanakufikirisha.
Maneno yale.
Kitu ambacho sikipendi, kuna yale ambayo unakuta kabisa sasa hapa hii sio kweli, hii sio kweli.
Hayafai. Yeah.
Yani kwamba wanakuwa wameenda too much beyond borders. So that's it about Singeli.
Mstari unavukwa pale.
Mstari unavuka kabisa hapa, hii hauwezi kuunga sehemu yoyote, hata kusikiza kwenye gari kwa bahati mbaya.
E bana, tuko na MC Gara B hapa. Najua tuna jambo Mlimani City tutalizungumza, lakini kabla tujalizungumza jambo la Mlimani City, nataka twende tukatazame video namba 3 ambayo ni inamhusisha mkala anaitwa Misso Misondo, ngoma inaitwa Teragata.
Yeah.
Dude fulani la Kihindi hivi. Tutasikiza namba 3 na namba 2, afu tukirudi hapa tutaanza kupiga stori zetu twende kumaliza.
Hii TikTok inakimbiza sana hii.
Hiyo ina balaa.
Hey.
Hadi YouTube ina viewers wengi sana. Misso Misondo Teragata.
Namba 3.
Amemshirikisha G Nako G Warawara. Haikuwa rahisi wala kudhania kabisa kwamba G Nako anaweza akaingia kwenye singeli, lakini ndio hivyo. Ndio hii hapo ngoma inaitwa Sio Mwana. Baddest 47 pia amepata baraka za kuwepo hapo ndani. Yes, lakini kabla hiyo namba 3 ulisikiza ngoma kutoka kwa Misso Misondo inaitwa Teragata. Bwana, moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri sana kwenye mtandao wa TikTok, YouTube na maeneo mengine kote zimesimama hivyo. Na hapa tulioibakisha ni nafasi ya kwanza, lakini pia tumebakisha chaguo la Gara B, atatuambia. Chaguo lake la singeli. Kwa hiyo sasa hivi kidogo tupige pige story kwanza. Gara B, tunafahamu una jambo tarehe 14 kwanza Mlimani City pale. Ni jambo gani? Tunaona linapostiwa tu kwenye mitandao, hatujajua ni jambo gani, lakini tunaona ma rose rose, ma mekundu mekundu.
Yeah. Well, siku ya tarehe 14 mwezi wa pili, dunia nzima inasherehekea sikukuu ya wapendanao. Sawa, eh? Ni sikukuu ya wapendanao, na mimi katika safari yangu ya ushereheshaji, huu mwaka ni mwaka wangu wa 14. Yes, legendari kabisa.
Legend nafahamu miaka 10 imepita.
Legendi, legendi. Yes, so hiyo tarehe 14 nikiwa natimiza miaka 14 kwenye game, nikasema niibadilishe jina, badala ya kuwa Valentine iwe Gara Valentine. Gara Valentine.
Garabaren.
Yes, Gara Valentine.
Neno la kiwapi hilo? Au halina maana, ubunifu tu.
Yani ubunifu tu, mwisho wa siku B iwepo pale. Sawa, eh? B iwepo pale na tuendelee na mapenzi yaendelee. You see, so Got a Valentine ndio hiyo imekuja, nimewaletea kutokana na kazi yangu ambayo nimeifanya kwa uadilifu sana kwa zaidi ya miaka 10, miaka 14 kama nilivyosema. Nimeshafanya harusi nyingi, send off nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo nipo kwenye historia ya watu wengi ya mahusiano ambayo wanavuka kutoka sehemu ya uchumba wanaenda kuwa mke na mume.
Yeah.
Lakini pia nina mashabiki wengi ambao bado wapo kwenye stage labda ya uchumba, wanatamani siku moja Gara B ndo nije kusimama. Kwa mfano kama huu mwaka bado ndo mwezi wa pili, si ndio?
Yeah.
Lakini kuna booking mpaka za mwezi wa 9 wa 10 tayari mtu kafanya booking, si ndio?
Bwana.
Kwa sababu
Na hizi booking ukishafanya na mchele unaingia.
of course maana booking si mchele umeingia.
So mchezo.
You see, so manake ni kwamba sasa tayari na mashabiki wengi ambao wapo kwenye sehemu fulani hivi ya mahaba. Sawa. Lakini pia kuna ambao wako single. Yes, ajui atampata lini mwenzake na anatamani kuwa na mwenzake. So nikasema hii Got a Valentine lazima kifanyike kitu. Kwa hiyo Valentine hii nimebadilisha imekuwa Got a Valentine. Shout out to EFM na TVE of course. Naona support yenu sana kwenye, of course kwenye hili jambo na nafikiri tutakuwa wote.
Yeah. Yeah, tupo wote mwanzo mwisho.
Yes, Samio tutakuwa pale. Yeah, so nakwenda kuwaleta wale watu ambao wapo kwenye mahusiano. Tukae pale. Mimi nitakuwa na mke wangu. Tukae sehemu moja, mandhari tulivu, tukiwa pamoja, burudani zikiendelea, tukizungumza, tukipata ile treatment ya Valentine.
Tuzungumze.
Sawa sawa. Lakini pia pale tutapata inspiration kwa sababu kuna watu kidogo watakuwepo watazungumzia kwamba siku hizi tunafanya shughuli watu wakai hawadumu kwenye mahusiano. Kesho kesho kutwa wameondoka. Kwa hiyo kidogo kuna dawa itatoka. Ndio maana Auntie Sadaka yuko pale. Lakini kuna Barnaba, kuna Ruby, kuna Star Thomas, Mtu ambaye watu ambao tunawafurahia muziki yao ya kuendelea kustawisha mahusiano.
Yeah.
You see, so Gara Valentine inakuja tarehe 14 wiki ijayo, mwezi huu wa pili, Mlimani City. Kila mmoja anakaribishwa, ni usiku fulani hivi very classic. Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo huyu ambaye ananiangalia hivi sasa ajue kabisa kwamba tunamtegemea kwa uchakavu wa shilingi 300,000. Akifika pale amependeza kwanza, hicho ni kigezo cha kwanza. Sawa, japo umelipa lakini pia pendeza basi, sio kinyonge, sababu tumeandaa red carpet ya kibabe sana.
Kabisa, umetoa 300,000 afu usipendeze hivi.
Njoo pale, pendeza, utakula, utakunywa, utaenjoy burudani na kuna zawadi kibao ziko pale in a very surprising way. Ukiondoka pale you won't be the same. Ukiangalia kuna single na kuna couple.
Yeah.
Kwa hiyo wewe uko shemeji upo?
Yupo hapa nitakuja naye, muhimu.
Kwa hiyo unakuja naye, si ndio? Yes, kwa maana hiyo yule ambaye yupo single tunamkaribisha kwa sababu kama anakuja ikiwa single, sawa, kuna mwenzake pia amekuja yuko single. You never know. Ndio sehemu ambayo unaweza kukutanisha pale.
I say.
Yeah.
Na kikubwa umesema, nimesikia kuna darasa, kuna performance na nini.
Yeah. Yuko Barnaba Mopao, King Mopao himself yuko pale.
Yeah. Shughuli anaiweza.
Shule anaiweza of course, alikuwa anapiga live kabisa. Live, ana muziki wa live. Lakini pia Ruby yupo, anapiga muziki wake live kabisa pale, watu wataenjoy. Yuko Stara Thomas, legendary kabisa huyu. Sawa, lakini pia yuko Eliudi. Eliudi anapendwa sana na watu wengi sana, anazungumzia anasema waharifu ambapo kwenye mahusiano anawaita waharifu.
Najua.
Kwa hiyo waharifu watakutana na Eliudi pale, lakini kuna binti ambaye anafanya vizuri sana Asma, pia atakuwepo na wengine wapo wengi, surprises nyingi sana sana. Anti Sadaka atakapo kwa ajili kidogo kutupitisha kwenye zile do's and don't na kuna mahusiano yetu ili yaweze kumea na kustawi. Na mimi nafurahi sote kuona mapenzi, kwa sababu mapenzi mimi ndo ananifanya pia naishi mapenzi.
Yeah, kila mtu.
Nimekuwa nikihusika sana kwenye mahusiano. Kwa hiyo wale ambao nimefanya maharusi yao toka mwaka 2011 huko walipo popote pale duniani wajue kabisa kwamba MC wao nataka niwaone pale.
Ana kitu. Yeah.
Lakini hata wale ambao labda hawajawa vizuri, kuna vitu vimeenda ndivyo sivyo, natamani sana niwaone siku hiyo, siku ya tarehe 14 mwezi wa pili, Gara Valentine. Gara what?
Kwanza idea kali sana, hongera sana.
Nashukuru sana Samia.
Nitakurudisha nyuma kidogo, lakini ndio tunaenda mbele hivyo kumaliza maliza. Swali la mwisho tu. Nimeona tumezungumza kuhusiana na uwekezaji wako kwenye kiwanda cha filamu kwa maana ya uigizaji.
Yeah.
Lakini nilitegemea we kama MC labda utawekeza kwenye kutengeneza ma MC wengine kwa maana ya kuwa na chuo, darasa linalohusisha hicho kitu.
Ah, okay. Kwanza kwa miaka 14 ambayo nipo kwenye game, tayari naweza kusema kuna MC ambao tayari nimekwisha wazalisha.
Okay.
Wengi tu wako mtaani na wanafanya vizuri sana.
Na unawazalisha kwa njia gani sasa?
Yeah, mimi kila mwaka nikishirikiana na my brother anaitwa MC Eric Mchome. He's one of the biggest PMC, unafahamu.
Ah, okay. Namfahamu brother.
Yes, tuna platform yetu inaitwa Upskill, ambako pale waga naitangazaga, mimi naifanyaga kila March.
Okay.
Inategemea mwaka hii tukienda safari hii itakuwa ni of course itakuwa ni msimu wa 6.
Ramadhan.
Kwa hiyo ni kipindi ambacho ni low season, kwa hiyo tunawaita.
Okay.
Tunawabrush. Na waga tunatangaza kwenye platform za Instagram na nini, kwenye digital platform. Wengi wamekuwa wakipiga wakiuliza darasa linaanza lini. Kwa hiyo ni platform, darasa lipo kabisa, darasa lipo.
Kwa kumbe darasa lipo kabisa rasmi.
Kuna MC wakubwa tu hapo wanafanya vizuri.
Sasa hii mbona kama ni mchongo? Yaani sasa mtu ili ashiriki darasa lako inakuwaje?
Of course anatakiwa afuatilie platform zetu, yani aweke notification. Na hivi na yes, aweke notification.
Kwa pale kwa MC Gara B pale Instagram.
Na hivi nazungumza, wakae standby kwa sababu March nitakwenda kusema ni lini, na always waga tuna limit ya darasa kwamba likifika namba fulani tunafunga. Kwa hiyo ni wao kwenda kuanza, sababu wamekuwa wakipiga sana simu ni lini, naambia endelea kufuatilia.
Yeah.
Wapo
Kwa ni hata ukiwa fresh from hood nini umetoka zako kitaa
wanakuja watu pale hawajawahi, ni just kumpa ABCs, kumpa ethics za kazi, na wapo wanakwenda. Wapo kuna MC amechukua tuzo ya MC bora wa kike. Wapo MC wa kike anafanya vizuri. MC Ena anafanya vizuri sana, naye ametokea hapo, naye anafanya dhifa za kitaifa.
Ametokea hapo. Okay.
Anafanya. Kuna MC kama MC Pongwe yuko pale anafanya vizuri sana. Tena MC Pongwe ni wa darasa la fikiri la mwisho lilotoka. You see?
Yaani mwaka jana.
Kuna MC Suzy, kuna MC Nana D, kuna MC, yani watoto wangu wako wengi sana na wanafanya vizuri.
I say. Sikuwahi kuijua hiyo.
Alafu sio datu. Watu wanasafiri, watu wanatoka Kigoma, Kuna MC Idrisa huyo anaongea Kikongo balaa.
Anakuja kufuata darasa.
Waga ananiambiaga bwana nipo Kongo huku sasa hivi naungurumisha. Anaongea Kifaransa fresh. Kwa hiyo watu wanatoka mikoani wanakuja kwenye darasa. Kwa hiyo yule ambaye ataisikia hiyo fursa nimeanza kuitangaza, weka notification pap, tukitangaza aingie tuweze kumbrush.
Bana Gara B, mimi nashukuru sana, muda wetu umekwenda, lakini hapa mgeni wetu waga aondoki hivi hivi, lazima atuambie ngoma gani ya Singeli anataka kuisikia ambaye anaijua.
Yeah, man. Bwana, ngoma ya Singeli ambayo nataka kuisikia na kuiona of course, na kwa sababu inafanya vizuri, na hiyo ni ngoma ambayo kwa sasa hivi of course is one of the best, inatingisha. Na kwa mfano kama ukiona shughuli imepoa labda inakwenda kulala, sisi tunafanya masherehe, ukibonyeza tu hiyo,
Tunaondoka.
sicheki na wowote.
Sasa wivu imekuwa chaguo la jua kali, mara Lamata kilopita naye kaichagua hiyo.
Haiwezekani.
Bwana.
Aya.
Kweli nakwambia.
Bwana
Alafu mbaya zaidi, wivu ndo ngoma namba 1 sasa kwenye chart.
Basi tunaondoka naye hiyo.
Bwana, wivu ndo ngoma namba 1. Bwana, wakati naagana na Gara B hapa, basi tuone tukaitazame wivu kwa hisani yake, lakini ndo track namba 1. Mimi nitakuja kuaga mwishoni kabisa. Bwana brother, nashukuru sana kwa kuja, umetisha sana.
Yeah. Bwana.
Jambo limekuwa.
Number. Subscribe my YouTube channel, Samio Love.